Kwa msingi huo, leo hapa kwenye kata yetu nimekuja kuzungumza mambo yale ambayo mlitutuma tukayafanye, na mengine tarehe 11 ya mwezi huu wa 10 mtakuja kunisikia nikiwa nawasilisha changamoto za wananchi wa Shinyanga wa kata zote kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nitawaomba pia tujitokeze kwa wingi kabla sijasahau, ili tupate uhalali wa kutiki vizuri tarehe 29. Kwa hatua ya sasa, wazazi wangu,
Sijaruhusu, nakosa picha nzuri.
waheshimiwa wananchi, mtakumbuka mwaka 2020 wakati tunaomba kura tulikuwa na Shinyanga yetu.
Namuona macho.
Waliotangulia walifanya kazi yao, tunawashukuru, lakini kilichokuwa kinakosekana ni kasi ya maendeleo. Kwa hiyo na kasi na spidi tunatofautiana, na kutofautiana kasi sio dhambi. Na ndio maana leo mnaye Katambi asiye na kitambi, urefu na ufupi ni mpango wa Mungu, lakini kukosa unene ni shida yake, spidi kwenye sahani haipo. Kwa hiyo hata kwenye maendeleo kazi ilikuwa hivyo hivyo. Wapo waliotangulia viongozi wote kwenye ngazi zote unazozijua na nafasi ya ubunge vile vile na udiwani. Lakini 2020 nilisema mkinipa kura yenu, mkawapa kura Chama cha Mapinduzi, rais wakati huo hayati Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, na Mama Samia makamu wa rais, walikuja hapa na wakawaombeni kura, wakasema ukimchagua rais unamchagua na makamu wake, watatekeleza 1, 2, 3. Na mimi pale Kambarage mnakumbuka, nikamuomba vitu vya msingi ambavyo vingesaidia kuchangamsha uchumi wa Shinyanga. Shinyanga tulikuwa hoi bin taban. Hoi yake namba 1 nilimwambia rais, na Samia baada ya kifo cha Magufuli alisema naipokea nchi kwenye uchungu, lakini mama huyu kwa uchapakazi wake hodari akasema kazi iendelee. Kila tulichoahidiwa mama amekitekeleza. Uongo kweli? Na naanza na cha kwanza. Shinyanga yetu hii tulikuwa tuna changamoto kubwa sana kwenye sekta ya elimu. Katika sekta ya elimu ilikuwa almost nchi nzima. Wakati ule tulikuwa na vyuo vikuu 46, leo viko 62 kwa nchi nzima. Leo Shinyanga hii hapa kwenye elimu tumeweza kufanikiwa kupata sasa hadhi ya chuo kikuu, chuo cha ushirika Moshi. Kwa maombi yangu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitupa dola za Kimarekani 500,000 sawa na bilioni 11. Tunajenga chuo cha ushirika Moshi, jengo la utawala linajengwa, mabweni yanajengwa na wanafunzi tutawaongeza zaidi ya 3,000. Kwa hiyo wana Shinyanga watasoma hapa, lakini wakati wa ujenzi sasa kuna bilioni 11 zitakuwa za wana Shinyanga. Wakati huo huo pia wanafunzi hao watakapokuja hapa ndio wateja wenu hapa sokoni, ndio wateja wa mamalishe na babalishe, ndio wateja wa bodaboda, watakuwa wateja wa kina mama wanaosuka, watakuwa wateja wa maduka yetu. Tumeongeza mzunguko wa pesa. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikamwambia mama, tuko nyuma, bado tunahitaji ziada ya chuo. Akatupa chuo kingine kwenye jengo la Shireku, kuna chuo pale cha serikali za mitaa tumekileta, wanafanya pale, masomo yanaendelea. Tulipata pesa tukafungua chuo na Mwenge wa Uhuru. Uongo kweli? Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu. Lakini pia nikasema bado haitoshi, tumeshawishi zaidi ya vyuo viwili. Kuna chuo cha Coasco cha madini wanafanya kazi hapo, kuna chuo cha Kolandoto pale Kolandoto iko chini ya African Inland Church, tunawashukuru, lakini tunashirikiana nao na serikali kwa makubaliano, wameanzisha chuo kikuu. Na vyuo vyote hivi tunavyovisema wanafunzi wanapewa pesa. Kwa maana hiyo changamoto ya vyuo kwa Shinyanga tunaanza kuiondoa. Majiji makubwa kama Dar es Salaam, Morogoro na Mwanza na Arusha yamefanikiwa kwa sababu ya kuwa na mzunguko wa pesa kwa kuwepo wanafunzi kwenye hayo maeneo. Na sisi Shinyanga tayari tuko barabarani, kaeni mguu sawa, tutaendelea kupata vyuo vingine vingi zaidi. Kwenye sekta hiyo hiyo ya elimu, tunacho chuo chetu hiki hapa cha Shaikomu. Tuna mpango wa kukitanua. Tumeshaanza mazungumzo na waziri mwenye dhamana ili tuwape eneo wajenge. Hata wale walio kwenye serikali za mitaa tumewapa eneo tayari, wana hati, watajenga chuo chao. Tunashawishi kupata vyuo vingine Mzumbe, IFM na chuo kikuu Dar es Salaam, tuweze watoto wetu waweze kuwa hapa Na chuo kinakuwa na faida, mtoto wako atasoma, lakini pia ni chanzo cha mapato na mzunguko wa fedha. Lakini pia kwenye sekta hiyo ya elimu, wamewaambia kwenye kata yetu hiyo hiyo sekta ya elimu, mmeambiwa hapa, Haji ametaja taja maeneo machache, nimuongezee, tumejenga madarasa 30 katika kipindi cha miaka 5. Lakini hapa hapa Kambarage tumejenga kwenye shule ya msingi na sekondari, tumejenga na maabara pia. Hapa Kambarage tunatambua kwamba elimu ni ukombozi kwa familia, lakini pia ni ufunguo wa maisha kwa vijana wetu. Tutaendelea kuboresha sekta ya elimu, lakini pia kuleta miradi ya elimu katika mikoa 8 tu ambayo ingepewa upendeleo katika Tanzania hii. Moja wapo ni Shinyanga. Nilimuomba Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia waziri wa elimu na tukakubaliana, kwa sababu haikupitishwa mwanzoni, tukatetea ili tupate shule maalum ya wasichana imejengwa hapa Shinyanga, iko Butengwa pale, bilioni 4 zimelala pale. Na katika mwaka huu ikipinduka, tukichaguliwa tarehe 29 na Samia, tunaenda kuajiri walimu 7,000 wakiwemo wa Shinyanga kwenye sehemu ambazo zina changamoto. Kambarage oye! Kwenye sekta ya afya, ndugu zangu, sekta ya afya ilikuwa na kichefuchefu kwa Shinyanga kabla ya miaka 5 iliyopita. Uongo kweli? Sekta ya afya, watu walikuwa wakiugua hapa wanapelekwa Bugando, wanapelekwa Muhimbili, wanapelekwa kwenye mahospitali private, wazazi wanafilisika kwa sababu ya mtu wao kuugua. Ilikuwa kama mtu akipata ugonjwa ni laana, kwa sababu hata kama una biashara unafilisika. Uongo kweli? Lakini niliwaambia nipeni kura, na kwa rais huyu tumefanikiwa kupata bilioni 7.5. Leo tunazungumza hospitali yenu ya rufaa ya Mwawaza imejengwa hapa karibu, hata kwa mguu unaweza kufika kuliko ulivyohitaji kwenda Bugando na Muhimbili. Leo mwana Shinyanga ukiugua, kuna vifaa vya kisasa, MRI, CT scan zote ziko pale, ECG iko hapo. Ulikuwa unategemea vifaa hivi kuviona Bugando peke yake. Ultrasound iko pale, lakini pia vifaa vingine vidogo vidogo tumefanya kwenye sekta ya afya. Leo inafanya kazi, madaktari mabobevu wapo, vifaa hivyo vipo, lakini pia tunaendelea kuboresha ikiwa pamoja na kupeleka madawa, na tumewaongezea katika kipindi haijawahi kutokea katika miaka 5 tuliyoingia. Dr. Samia Suluhu Hassan miaka 4, Katambi miaka 5, tumeleta ambulance 4 hapa Shinyanga. Ukipita kulia ni Nolinoli, kushoto Nolinoli. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Chama Katambi amechachama, Hamisi amechachama, Twende amechachama. DJ